Wasogeze wananchi hapa. Kuna kesi inaendelea. Hebu subiri. Sogea hapo.
Mjomba, kadi itajaa hiyo, utakosa habari nyingine. Ukirudi ofisini utachelewa.
Picha yake mnazo.
Haya.
Basi naomba njia jamaa.
Hizo kadi zitajaa.
Ninamwakilisha Zacharia Hans Poppe ambaye ni mshtakiwa watatu katika kesi hii ambayo iko mahakamani. Na kwa kifupi, mashtaka yana washtakiwa wanne. Washtakiwa wawili wanakosa ambalo halina dhamana, utakatishaji wa fedha, yani money laundering. Kwa hivyo kwa vyovyote mahakama imefungwa na sheria, kwa hiyo haiwezi kutoa dhamana kwa mashtaka hayo. Lakini mshtakiwa watatu makosa yake mawili ambayo ni ya kugushi na kutoa taarifa za uongo, makosa hayo yana dhamana, na ndio maana mahakama imempa dhamana kwa kudhaminiwa na wadhamini wawili kwa kusaini bondi ya milioni 15 kila mdhamini.
Mteja wako aligushi na kudanganya kwenye nyaraka zipi?
Nyaraka ambazo zinadaiwa kugushiwa au kutoa taarifa, kwanza kugushi ni nyaraka ambayo ilikuwa inaagiza nyasi bandia kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Simba ambao uko Bunju. Na ile ya kutoa taarifa za uongo ni kwamba anadaiwa kwamba ametoa taarifa za uongo kwa mamlaka kwa TRA, lakini kodi ya mapato kwamba ni kubwa kuliko kile kiasi ambacho kilichotajwa. Kwa hivyo hapo ndilo lile kosa kwamba badala ya kusema ile bei halisi ambayo ndio ilikuwa ya kununua nyasi kutoka China, basi ilitajwa bei nyingine. Ile ilikuwa kwa ajili ya kupata faida kwenye ulipaji wa kodi kuhusu bidhaa hiyo.
Sasa baada ya hapo mshtakiwa ambaye ni mteja wako Zacharia Hans Poppe ametakiwa kurudi mahakamani tarehe 19.
Ndio.
Tarehe 19 ni kuja kusikilizwa kwa kesi yake.
Ndio. Tarehe 19 ni kuja kusikilizwa kwa kesi yake pamoja na wengine. Na kama ulivyosikia mahakamani kuna mmoja ambaye Franklin Lauwo ambaye bado tunategemea kwamba kesi itaanza kusikilizwa kwa kuwa upelelezi wote umeshakamilika.
Tukumbushe, mteja wako alikamatwa lini?
Mteja wangu tangu kesi hii ianze, kama ulivyosikia mahakamani, yeye alikuwa hajapatikana bado. Kesi ilipoletwa mahakamani mara ya kwanza, yeye alikuwa kwenye matibabu Marekani na alikuwa hajapewa taarifa kwamba ana mashtaka au ana kesi ambayo imefunguliwa mahakamani. Lakini baada bana, huku unashtakiwa na inadaiwa kwamba wewe umetoroka, lakini kwa kweli alikuwa bado hajapata hati ya wito ya kuja mahakamani, pamoja na kwamba aliwahi kuhojiwa kuhusu hili kabla hajaenda kwenye matibabu, lakini najua kesi yangu naweza kujitetea mahakamani. Kwa hiyo basi akatuambia sisi mawakili wake tuyaarifu mamlaka ya upelelezi kwa maana ya PCCB kwamba atakuja au atafika nchini tarehe 15 mwezi wa 10 alfajiri, kwa maana ya saa 7 na dakika 25 usiku wa kuamkia tarehe 15. Na kweli akafanya hivyo. Nilikwenda uwanja wa ndege, nilimpokea PCCB Dominic Shio. Yani makosa ni makosa ambayo yana kifungo kuanzia miaka 3 kifungo kama akipa. Lile la kudanganya kutoa taarifa ni kosa la sheria ya mamlaka ya kodi na yani Income Tax Act. Kwa hivyo lile linaweza pia, yani kamishna wa income tax anayo mamlaka. Kuna kifungo ambacho kinasema anaweza kucompound, yani kwa sababu sasa iko mahakamani, sasa zile power za kamishna zipo, sasa kesi iko mahakamani. Kwa hiyo akipatikana kwa hilo anaweza kupigwa fine au akafungwa jela. Lakini kwa ile ya forgery ile ni lazima uende miaka 3 mpaka 5 jela. Ndio.